Though trials come on every hand,
Haleluya. Wimbo huo unaitwa Ninajisikia Kuendelea Kusonga Mbele.
I feel like going on.
Nasikia kusonga mbele, nisonge mbele.
I feel like pressing my way.
Nasikia niendelee kumsogelea Yesu.
I feel like praising the Lord.
Nasikia kumsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bukesens, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry, and this is part 3 of our lesson.
Sehemu ya tatu ya somo hili.
Are you worthy?
Je, unastahili?
Are you worthy? Hallelujah.
Je, unastahili?
Hallelujah. Do you qualify to go back with Jesus when he comes?
Je, una vigezo vya kurudi na Yesu atakaporudi?
When he raptures his church?
Atakaponyakua kanisa lake?
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Well, let us go to Galatians, hallelujah, second chapter,
Asante Yesu. Twende kwa Galatia 2 sura ya pili
verse 20 and 21. Could you read those, please?
mstari wa 20 na 21. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda, akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, bali si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Galatians 2:20 to 21, it says, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I, but Christ live in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. Amen.
Amen.
Crucifying this flesh daily.
Yaani tukisulubisha mwili huu kila siku kutokana na dhambi, kuishi kwa ajili ya Yesu,
Amen. From sin. Living unto Jesus. Living unto our Lord and Savior.
kuishi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Hallelujah. Being found worthy of going back with him when he returns.
ili tukutwe tunastahili kurudi naye atakapokuja, kama mtumishi, kama mwana, kama mtakatifu, kama mtoto wa Mungu.
As a servant, as a son, as a saint, as a child of God. Hallelujah.
Haleluya.
I do not frustrate the grace of God. For if righteousness come by the law, then Christ is dead in vain. Amen.
Amen.
Righteousness, if you live according to the law, you have fallen from grace. Amen.
Yaani ukiishi kwa kadri ya sheria umeanguka kutoka kwenye neema.
Grace and truth come through Jesus Christ our Lord.
Neema tunaipata kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Faith, hallelujah, through Jesus Christ our Lord.
Imani. Imani katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Thank you, Master.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
So we do not frustrate the grace of God.
Si batili neema ya Mungu.
We don't grieve the Holy Spirit of God.
Hatumhuzunishi Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. But we do those things which are pleasing in his sight.
Haleluya. Bali tunafanya yale yanayompendeza machoni pake.
1 Corinthians 6, chapter 9, verse 9 through 11. I would like for you to just read 9 only right now this time.
Amen. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
We're telling you, we're giving you instruction through the Word of God
Tunakupa maelekezo kutokana na neno la Mungu.
on those things that qualify you to be worthy of the kingdom,
Tulikupa maelekezo ya yule anayestahili kuingia ufalme wa mbinguni,
make you worthy of heaven.
kufanya uweze kustahili kuingia mbinguni.
And we're going to tell you about sin that's going to make you unworthy, hallelujah, unto, hallelujah, of the kingdom.
Tutakuambia sasa hivi kuhusiana na dhambi zitakazokusababisha usistahili kuingia mbinguni,
That disqualify you from making heaven your home.
kuweza mbinguni kuwa makazi yako ya milele.
And here in this verse here,
Katika mstari huu wa 9,
these verse 9 and verse 10, hallelujah,
mstari 9 na 10,
it will tell you what disqualify you from being a child of God and what will disqualify you from making heaven your home.
Kuweza kufanya ukose vigezo vya kuingia mbinguni.
Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived. Don't be deceived. Don't let nobody fool you. Say that.
Yaani mtu asikudanganye.
Neither fornicators nor adulterers, hallelujah, idolaters, adulterers, or effeminate. Effeminate is a man imitating a woman.
Haleluya. Sasa hapa wamesema hilo neno ambalo sipendi kulirudia. Hapa wanasema neno hapa linamaanisha watu wenye tabia za kike, wanaume wenye tabia za kike.
I want you to pay attention to the scriptures.
Naomba uangalie maandiko.
When you read and find the definition of effeminate, it's a man imitating a woman.
Ametoka kuelezea hapo, anasema maana hilo neno effeminate ni mwanamke ambaye mwanaume mwenye tabia za kike.
In the beginning, God made
Anatembea kama mwanamke, anaongea kama mwanamume, mwanamke.
male and he made female.
Mungu ameumba mwanaume na mwanamke
And God created.
ambao Mungu amewaumba.
There was nothing in between.
Hakuna kilichokuwa katikati hapo.
Amen. So, to be effeminate, for a man to act effeminate, to act like a woman, to utilize the attributes of a woman, you will not qualify. You will not be found worthy of the kingdom.
Yaani kwa mwanamume ambaye anachukua tabia za kike, anavaa nguo za kike, anavaa mapambo ya kike, anatembea, anaongea kama mwanamke, atajikuta hastahili kuingia mbinguni kutokana na neno la Mungu.
And according to God's word. If you want to really get in depth about the study and to the knowledge of this particular attribute, I would like for you to read, hallelujah, the first chapter of Romans,
Nataka kwenda kwa undani zaidi kwenye swala hilo, usome sura ya Warumi kwanza 1,
where God talks about homosexuality being an abomination in his sight.
mambo yanazungumzia kuhusu wanaume wanaolala na wanaume ambayo ni machukizo mbele za Mungu,
Amen. And that where it affirms in his, according to his word, that they will not enter or, hallelujah, the kingdom of God.
ambako imesema hawata uona ufalme wa mbinguni,
They will not be qualified. They will be unworthy of the kingdom.
watajikuta wastahili kuingia ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
So it says fornicators, idolaters, people that worship idols,
Watu wanaoabudu sanamu wenye hizo tabia za kike.
effeminate, or abusers of themselves with mankind. Abusers of themselves with mankind. It's things that people abuse themselves with
Kuna vitu ambavyo watu wanajitendea unajisi wao wenyewe
of mankind.
na wanadamu wengine.
Amen.
In Swahili they just straight up use the word that means sodomy.
Well, that is said, but you know what? There's a spiritual way of communication, of saying it.
Anasema yes.
The word of God say in First Romans,
Anasema neno la Kiswahili kuna neno la kiroho, unaweza kutumia maneno ya kiroho. Unaja kutumia maneno ya kiroho.
it said, men being with men, working that which is unseemly,
Umeona kwenye Biblia ya Kiingereza wamesema wanaume wanaokuwa na wanaume wakitenda yale ambayo yasiyostahili.
leaving the natural use of the woman.
Kuacha matumizi ya asili ya mwanamke, tunakuwa tunaelewa maana yake.
Amen.
Amen.
And this right here is an abomination before God's sight.
Hiyo ni machukizo mbele ya Mungu. Neno la Mungu limesema.
And I believe it's Lamentations,
Maombolezo
hallelujah, 18:22, that God say for a man to lay with another man as a woman,
18:22, Mungu amesema kwa mwanaume kulala na mwanamume mwingine kama mwanamke
it is an abomination before God.
ni machukizo mbele za Mungu. Mateso yake jehanamu ni mabaya sana.
I believe God.
Na namwamini Mungu, mtumishi wa Mungu anasema tunamwamini Mungu.
Hallelujah. And we want to do those things, hallelujah, that qualify us as children of God. We have to be obedient to his word.
Ili kufanya yale mambo ambayo yanatufanya tustahili kuingia ufalme wa mbinguni, inabidi tutii neno lake.
Amen.
Amen. Kama una hiyo roho, kuna uwezo wa kufunguliwa, ukaombewa ukafunguliwa.
So in certain things, words that are used today to identify homosexuality,
Kuna maneno mbalimbali yanayotumika kuelezea hiyo tabia au hiyo roho.
and other words they use as far as gay and some other things, we know what that is.
Tunajua ni maana yake nini.
God don't make you ignorant unto salvation, but God make you wise.
Mungu hajatupa tukose hekima. Haleluya.
But I'm going to preach it to the ability in which God has given me.
Nitahubiri kwa jinsi ambavyo Mungu amenipatia.
And I'm going to say, thus says the Lord, according to the scriptures.
Tasema asema Bwana, sasa na maandiko.
Why? Because the enemy tried to find any kind of way to, the devil is an accuser of the saints.
Shetani ni mshtaki wa watakatifu,
And with all these rights that these people have
na haki hizi walizo nazo siku hizi za kisheria
of this lifestyle and this persuasion of being effeminate, you can find yourself in trouble with the law
ya hiyo tabia na maisha ya jinsi hiyo ya kuwa na hizi tabia za kike, utajikuta na matatizo ya kisheria, sheria za nchi,
of the land, being that a lot of them accept and receive that,
ukute wengi wanaikubali na wanaipokea,
and even have it written in his law.
na hata imeandikwa kwenye sheria za nchi.
But hallelujah, the freedom of religion
Lakini uhuru wa kidini
and the right to say, thus says the Lord.
na haki ya kusema asema Bwana, sasa na maandiko,
That is the reason why we take the time to show you chapter and verse
ndicho maana tunachukua muda kukuonesha ni sura ipi na mstari upi kufuatana na neno la Mungu.
pertaining to the Word of God. Hallelujah.
Haleluya.
They can't do nothing against the truth or for the truth.
Hakuna anachoweza kusema dhidi ya kweli ya Mungu, neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If they can put devil worshipers, the people promote devil worship in schools, devil worship as a religion,
Iwapo waabudu shetani imekubalika mashuleni kama dini zingine,
we have a right to say, thus says the Lord.
tuna haki ya kusema asema Bwana.
If they can pull a Bible, hallelujah, in a legal setting, in a courtroom,
Kama wanaweza kuita Biblia kotini kwa ajili ya kufanya kiapo cha shahidi,
and say, do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God,
na mtu anaambiwa unaahidi kusema kweli na kweli kamili, Mungu akusaidie
and hold your feet to the fire for what you say in that courtroom and before God,
na kufanya uwajibike kwa yale unayosema kwenye ile mahakama.
I'm going to take that same Bible and I'm going to turn to God's scriptures and say, thus says the Lord, hallelujah, to defend myself in Jesus.
Tachukua Biblia hiyo hiyo, mtageuza fungua maandiko na kusema asema Bwana, kujilinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
For by thy words you're justified,
Kwa maana kwa maneno yetu tutahukumiwa,
or by thy words you're condemned.
kwa maneno yetu tunahesabiwa haki, na kwa maneno yetu tunahukumiwa.
Stand on the word of God.
Tukae katika neno la Mungu.
Minister to the ability in which God has given you.
Tumika kwa kadri ambavyo Mungu amekupa uwezo wa kutumika,
But at the same time, do it in love.
lakini kwa hivyo pia sema kwa upendo,
To be wise as serpents
kuwa na hekima kama nyoka na kuwa mnyenyekevu kama hua.
and harmless as doves. Amen. God said, I send you as sheep among wolves.
Amen. Mungu anasema anatutuma kama kondoo katika mbwa mwitu.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachoongea.
Read 11, please.
11, tutasoma katika jina la Bwana.
No, number 10. Number 10. I think that's where we stop. 10 and 11. Read those two.
Thank you Jesus. Hallelujah. 10. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, samahani, wala walevi, nimerudia, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. That's 10 and 11.
11, please.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Verse 10. What disqualifies you and from being, what caused you to be unworthy of the kingdom as a child of God and disqualified if you're a thief? Hallelujah, you can't make heaven.
Ukiwa mwizi huwezi kuingia mbinguni.
If you're covetous, hallelujah, the word of God said, thou shalt not covet anything of your neighbor. Don't covet anything of somebody else.
Kama unatamani tu vitu vya watu hutaingia ufalme wa mbinguni.
Nor drunkards, nor drunkards.
Tamaa, mlevi.
Oh, this New Testament, right?
Hili ni Agano Jipya.
It said nor drunkards.
Hakuna mlevi.
Or just drink a little wine for thine infirmity.
Kusema nakunywa tu wine kidogo kwa ajili ya ugonjwa, kupona.
He said a little wine for thine infirmity. There's some medicines like cough medicine that may have a little alcohol.
Kuna dawa fulani kama za kikohozi zingine zinawekwa alcohol ndani.
But if you drink enough of it, you could get drunk.
Ukinywa ya kutosha unalewa. Na ndio maana wengine ukienda dukani unachagua isiyokuwa na pombe.
The man of God said within excess.
Unaona mtumishi wa Mungu amesema isiwe na iwe ya kiasi, isizidi kiasi.
But people take advantage of it. They say the Bible says you can drink.
Biblia inasema tunaruhusiwa kunywa. Watu wanasema hivyo.
No. Whether it's in the Old Testament or New Testament, it is written that if you're a drunkard, you cannot enter the kingdom of heaven.
Agano Jipya au la Kale limeandikwa Kama ni mlevi, hutaingia ufalme wa mbinguni.
You cannot enter the kingdom of God.
Hutaingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Wenye ndugu zenu ambao mna maswali wanawauliza ni hiyo Wakorinto wa kwanza 6:10. There are many that have questions about this. I'm telling them the verse to go. This is the verse.
Amen. Nor revelers.
Hallelujah.
Somebody, always loud.
Watukanaji, wagomvi, wana kelele, wana vurugu, wana fujo,
Someone that's loud. You have a lot of our people that are loud.
wana kelele, yani wana fujo, wana kelele mno.
They scream. You can hear them all the way down the block with their conversation.
Utawasikia mtaani, yani mazungumzo yao,
And a lot of times their conversation is not clean.
na mazungumzo yao mara nyingi watumii lugha safi.
From such withdraw thyself.
Tunaambiwa kutokana na hao jitenganishe nao,
Whether in the church or in the street, withdraw yourself from them.
jitenganishe tu nao, wape nafasi, wakwepe.
Amen. Or extortioner, somebody that's a thief,
Wanyang'anyaji,
somebody that extortion, somebody that plan and plot to take of other people,
anachukua vitu vya watu wengine,
shall not inherit the kingdom of God.
hawataingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Will be unworthy of the kingdom.
Atakuwa hastahili ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are, hallelujah, that ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of our God.
Amen. Tumehesabiwa katika jina la Yesu Kristo.
A lot of us were thieves, robbers, effeminate, adulterers, fornicators.
Wengi wetu ilikuwa kubaya zaidi, kubaya. Dhambi mbaya. Amen.
We were all born in sin and shaped in iniquity.
Wote tulizaliwa katika dhambi, hakuna aliye mkamilifu.
Oh, but now you're washed.
Sasa hivi tumesafishwa kwa damu ya Yesu.
Your sins have been washed away.
Neno la Mungu tunaliamini, linasema tumesafishwa dhambi, tuko wasafi kupitiana na neno la Mungu, tumejazwa na Roho Mtakatifu na tunaambiwa tunaweza kuenenda bila dhambi.
You are clean through the word. Being filled with the Holy Ghost. Hey, through the Spirit of our God.
Yes, kupitia Roho wa Yesu Kristo tunaheshimu na kuamini neno la Mungu.
Through the Spirit of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah.
Inawezekana kuishi na kubadilika, inawezekana.
Amen. Are you worthy?
Je, unastahili?
Are you worthy?
Tukiambiwa tunaitwa watakatifu, inawezekana kutembea katika utakatifu. If we are called to be saints, it's possible to walk as a saint.
Amen.
The word of God is just to believe it and walk it.
God has not called us unto uncleanness, but holiness.
Mungu hakutuita katika uchafu, bali katika usafi na utakatifu.
Follow peace with all men.
Fuata amani na watu wote.
Holiness without no man shall see God.
Utakatifu bila huo hakuna atakayemuona Mungu.
Without holiness you can't see the Lord.
Sasa tumeshaambiwa bila utakatifu hatuwezi kumuona Mungu.
Without holiness, hallelujah.
Sasa itakuwaje? Inabidi tutembee katika utakatifu.
Without holiness you're found unworthy of the kingdom.
Bila utakatifu utaambiwa haustahili.
The only thing left is hell.
Kilichobaki sasa ni moto wa JEHANAMU. Ni JEHANAMU.
Amen. Save yourself from this untoward generation.
Jiokoe na kizazi hiki kiovu. Ni kizazi kiovu.
Let us be found worthy when the Lord comes.
Tukutwe tunastahili akirudi Bwana Yesu.
Because we all have to go before the judgment seat of God and answer for the things that we say and we do in these bodies.
Kila mtu anapaswa aende mbele ya kiti cha hukumu na kujibu kwa mambo tunayosema na tunayotenda katika miili hii.
So die once that you may live forever.
Kufa mara moja katika dhambi ili uishi milele.
But if you found unworthy,
Ukikutwa haustahili,
hallelujah, if you're not worthy of the kingdom, hell will be your home.
kama ustahili ufalme ule, JEHANAMU itakuwa ndiyo nyumba yako ya milele.
You're hell-bound and not being a believer and not receiving the word of Christ to live.
Utakuwa unaelekea JEHANAMU, ukakute ushinde upokea neno la Kristo kuishi.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The word of God said that they all might be damned
Neno la Mungu linasema ili wote wasihukumiwe,
because they received not the love of the truth that they might be saved.
kwa sababu walikataa kupokea kweli ili waokolewe.
And for this cause, God
Na kwa sababu
will give them a strong delusion
hii Mungu anawaacha wawe na akili iliyokanganyuka, iliyochanganyikiwa,
that they believe a lie than the truth,
waamini uongo kuwa ni ukweli, ili wazidi kuhukumiwa.
that they all might be damned.
Ni hatari sana, hilo neno ni zito sana.
Amen. Hey, this is God's word.
Hili ni neno la Mungu.
The Lord is speaking here.
Mungu anasema hapa,
He didn't die on Calvary that we continue in our sin, but to save us from our sin.
hakufa Calvary ili tufe katika dhambi yetu, ili atuokoe kwenye dhambi yetu.
He made a way. Amen. He made a way.
Ametengeneza njia. Ametengeneza njia.
Hallelujah. Number 11. Did you read that?
Yes.
Number 11. And such were we, and such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified. Hallelujah. In the name of the Lord Jesus, by the Spirit of our God. Amen. Read Matthew 3:8, please.
Amen. Mathayo 3:8. Thank you Jesus. Mathayo 3:8. Nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Matthew 3 and 8.
Basi zaeni matunda ya pasayo toba. Wala, that's 8. Read the 9.
Hallelujah. No, just Matthew 3 and 8. And it said, bring forth therefore fruit meet for repentance. I mentioned that earlier in one of the other lessons, and being fruitful unto the Lord,
Alisema kwenye somo lililopita kuzaa matunda katika Bwana, katika toba.
unto repentance. Hallelujah. John the Baptist has told the Pharisees, you generation of vipers, who warned you? You let them know of the wrath of things to come.
Yohana Mbatizaji aliwaambia Mafarisayo kwamba niye kizazi cha nyoka, nani amewaonya, amewapa tahadhari?
To be worthy priest of God, hallelujah, you got to bring fruit unto repentance.
Inatakiwa uzae matunda ya toba, aliwaambia.
Again, faith without works is dead also.
Imani bila kazi imekufa.
Let read Matthew 10,
Mathayo 10 tusome
verse 7 and 8.
mstari wa 7 na 8
I want you to read 7, 8, and 9, please.
mpaka 9. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
What
That is 9.
the Lord, I will expound. What the Lord said to one, he said to all.
Mungu anaposema kwa mmoja anasema kwa wote.
At this time in the scriptures, he was saying to his disciples,
Sasa hivi anasema kwa wanafunzi wake,
well, we're saints, but we're also disciples of Christ.
sisi ni watakatifu lakini ni wafuasi wa Yesu.
We're followers of Jesus.
Tunamfuata Yesu.
And he says, as you go preach, saying the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give.
Amen.
Provide neither gold nor silver nor brass in your purse. Don't put no money in your purse. I want you to go as you are.
Usiweke chochote, usibebe chochote, nenda kama ulivyo.
But I want you to go healing the sick, raising the dead, casting out devils, doing the work of God that you may be found worthy of the kingdom.
Nenda tenda hizo kazi za Mungu, ponya wagonjwa, kemea pepo, fanya kazi ya Mungu. Uone unastahili.
For the kingdom of God is at hand.
Ufalme wa Mungu uko.
And people that aren't saved and don't have the Spirit of God, they need to be saved. People need to be baptized in the name of Jesus.
Watu wasiookolewa wanatakiwa waokolewe na wabatizwe kwa jina la Yesu.
They need to be baptized for the remission of their sin.
Wanatakiwa wabatizwe kwa ondoleo la dhambi.
Amen.
Amen.
Read 10 through verse 13, please.
10 mpaka 13. Wala mkoba na safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili, amani yenu na ifikilie; la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi.
So the Lord is not only sending his 12 disciples, but at that time, I believe in the scriptures that it said that he sent about 70 or so along with the 12 to heal the sick, to raise the dead, to cast out devils.
13. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
That he sent them without money.
Yeah.
Amen. And number 10, it says, nor scrip for your journey, nor two coats, nor shoes. Hallelujah. Nor yet staves. He said, for the workman is worthy of the meat.
Yes. Yeah.
Wherever you go, wherever you do, the labor is worthy of the hire.
Meat. Yes. Yaani kila unapoenda ile kazi inastahili yule aliyepewa kazi. Posho hapo ametumia neno chakula, meat, nyama.
Amen. The Lord say, as saints, as people of God, that the wealth is the men will give unto your bosom.
Kama watu wa Mungu, watu watajitolea kwa ajili yako.
Hallelujah. And it's a blessing in them doing so.
Haleluya. Ni baraka wakifanya hivyo.
And he allowed room for them to give, not just unto them, but when they give as unto the disciples, give unto the people of God, you're giving it as unto the Lord as well.
Wanapotoa kwa ajili ya Kazi ya Mungu wanamtolea Bwana.
That wasn't just for then, it's for now too.
Hiyo tu wakati, sio wakati huo bali na wakati huu pia.
Amen. When you bless the servant of the Lord, whether it be a righteous man, or a prophet with just a glass of water, God said, verily you in no wise lose your reward.
Amen. Wabariki watumishi wa Mungu. Mtu mbaya au mwema, hata glasi ya maji, hiyo thawabu yako imehesabiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
And he says, hallelujah, and 11, and in whatsoever city or town ye shall enter, inquire, and it is worthy. Hallelujah. Who in it is worthy? Here's the word worthy again.
Hapo tunaona tena neno la kustahili.
And there abide till ye go thence. Amen. And so wherever town you go in, see whoever it is that you can stay with.
Amen. Wale nani unaweza kukaa naye.
That will respect your ministry, that will receive you in the name of the Lord.
Ataheshimu huduma yako. Atakupokea katika jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Number 12, and when ye come into an house, salute it. Amen. And if the house be worthy, here it is, if the house be worthy.
Kama nyumba inastahili,
Amen. Let your peace come upon it.
wacha amani yako iwe juu yake.
But if not worthy, let your peace return unto you.
Kama haistahili, amani yako ikurudie.
Amen. You read 14?
Amen.
Read 14, please.
No, 14. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu.
Hallelujah. And whosoever shall receive you, hallelujah, whosoever shall not receive you, nor hear your words. They don't receive you. Here it is, you going into this house, he says, salute it, bless it. But if they don't receive your blessing, they don't receive you, they don't receive your word, when you depart, when you leave out of that house or that city, shake off the dust off your feet. Verily I say unto you, it shall be more tolerable in the land of Sodom and Gomorrah in that day of judgment. Hallelujah. Than for that city.
Amina nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule.
Read that, please. And because of the sins that were committed in Sodom and Gomorrah, it burnt with an unquenchable fire.
Kwa sababu ya dhambi zilizotendeka katika miji hiyo, ilichomwa na moto wa kiberiti.
Amen.
Amen.
There wasn't, hallelujah, 10 righteous in those cities.
Walikosekana hata watu 10 wenye haki katika miji hiyo.
If there were 10 righteous, God would have spared.
Mungu angekuta watu 10 wenye haki, angeokoa miji ile.
Oh, mercy, Jesus.
Mungu aturehemu sana.
Are you worthy?
Je, tunastahili?
Are you worthy of the King?
Je, unastahili ufalme wa mbinguni?
Are you worthy to go back with Jesus when he comes?
Unastahili kurudi na Bwana Yesu akirudi?
Read verse 16, please.
16. Angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na watu wapole kama hua.
This is the Lord speaking here. Behold, I send you forth as sheep in the midst of wolves. Be ye therefore wise as serpents and harmless as doves. Amen.
Amen.
Let's go to Matthew 10, chapter 10, verse 34. Hallelujah, through, we're going to go through to 42.
Amen.
All right, I would like for you to read 34 to 36, please.
Nitasoma 34, Mathayo 10 34, haleluya, mpaka 36.
Thank you, Lord.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. That is 36.
Hallelujah. Read 36, please.
I just finished 36.
Hallelujah. It's the Lord speaking here.
Bwana anaongea hapa.
And he's giving his disciples instruction.
Anaongea wafuasi wake maelekezo.
And this same instruction applies today as for his saints.
Hii inaenda leo kwa ajili ya watu wa Mungu.
And he says, because of the things that you encounter in your home.
Sababu ya mambo unayokutana nayo nyumbani kwako.
Amen.
Amen.
It's some that don't have the Holy Ghost That are unworthy right now, that's underneath your roof, that don't qualify as a saint, that don't qualify for the kingdom of God,
Kuna wengine hawastahili, wako ndani ya nyumba yako, hawana roho wa Mungu, hawastahili kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kuingia ufalme wa mbinguni.
to enter the kingdom of God. Hallelujah. And the Lord says here, think not that I am come to send peace upon earth. I come not to send peace, but a sword. The sword is his word.
Upanga ni neno lake.
The sword of the Spirit is his word.
Upanga wa Roho Mtakatifu ni neno lake.
And out of his mouth, when he returned, will come a two-edged sword.
Na akirudi kutoka kwenye kinywa chake itakuja ule upanga wa ulao kuwili.
And when you're walking around in your home,
Unapotembea katika nyumba yako,
and when you're praying unto the Lord, and you're doing those things that count you worthy of the kingdom,
unapomuomba Bwana, unapotenda mambo yanayokufanya ustahili katika ufalme ule,
well, there's a spirit of righteousness that you have, and there's a spirit of disobedience
kuna roho ya haki ambayo uko nayo na kuna roho ya kutokutii
that those children or those other loved ones in your house,
ambao watoto wale wapendwa wengine katika nyumba yako
hallelujah, that they carry and whom they serve.
wanaibeba na wameamua kutumikia ile roho nyingine.
Remember, those that carry that spirit of disobedience hate. Light has came into the world, and men love darkness rather than light.
Kumbuka wale wanapenda giza kuliko nuru,
And the light that's shining in you, they hate too.
na ile mwanga, nuru inayong'aa kutoka ndani yako wanaichukia.
Oh, come on, Jesus. And the Lord is saying here, think ye not that I come to send peace upon the earth, but a sword. Hallelujah.
Na Mungu amesema sidhani analeta amani, bali analeta upanga.
35. For I am come to set a man at variance against his father, and a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law, and a man's foes against, hallelujah, a man's foes shall be they of his own household. Amen.
Amen.
This is what I gave as an example of what goes on even in your own home.
Anatoa mfano kinachoendelea hata katika nyumba yako,
Not only in your children, you could be sleeping with the enemy, your wife or that husband
mke wako au mume wako, unaweza ukawa uko na adui kabisa
that resists the Holy Ghost, that resists the word of God.
ambaye anampinga Roho Mtakatifu, anapinga neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But your prayers, hallelujah, the things that you do for God is keeping the peace, is keeping them alive.
Lakini maombi yako na mambo unayomtendea Mungu yanaleta amani, yanafanya wao hata wawe hai, hawajui.
For God said that he will contend with them that should trouble you.
Mungu amesema atapambana na wale wanaokupambania, wanaopambana na wewe.
Hallelujah. God will take care of you.
Mungu atakutunza.
And God will fight for you.
Mungu atakupigania.
Amen.
Amen.
When he said, touch not my anointing and do my prophets no harm, he means that.
Anaposema usimguse masihi wangu, usimtendee ubaya mtumishi wangu yoyote yule, anamaanisha kama mtoto wa Mungu,
And as a child of God, as an heir of Christ, as a servant unto the Lord, vengeance is mine, I will recompense for the Lord.
kama mrithi wa Kristo, kama mtumishi wa Mungu, kisasi ni chake Bwana, amesema yeye Bwana.
I will repay.
Amesema yeye ndio atalipa.
And they bring upon themselves a curse.
Wanajiletea laana wao wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God will deal with
Mungu atashughulika nao.
it. Hallelujah. It's written in the Psalm.
Haleluya. Imeandikwa katika Zaburi
Hallelujah. That God will laugh at them because he seeth that their day is coming.
kwamba Mungu atawacheka kwa maana anajua siku yao inakuja, watapata kichapo, kwamba jehanamu itakuwa ndio nyumba yao.
That they're going to get a whipping. That hell will be their home. You don't put your hands on God's anointed.
Umgusi mtumishi wa Mungu, una Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe umewekwa wakfu kwa Mungu.
You got the Holy Ghost, you're God's anointed. Praise the God. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That which a man sowed, yet shall he reap.
Mwanadamu anachopanda ndicho atakachovuna.
Thank you, Lord.
Amina.
Hallelujah. Verse, I would like for you to read 37 and 38, please.
37 na 38. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. That is 37 and 38.
Yes, please.
38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Jesus said, he that loveth his father or mother more than me is not worthy of me. We are to love God with all our heart, mind, soul, and strength. He is the Savior. He is God Almighty.
Yeye ni Mungu Mwenyezi, inafaa tumpende kwa moyo wetu wote, nguvu zetu zote.
The 24 elders, the beast around the throne, They say, holy, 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 night and day.
Wale wazee 24 Na wale wa viumbe wakizunguka kiti cha enzi wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu siku na mchana.
They worship the Lord and call the Lord honor, glory, and praise be unto the Lord thy God.
Wanamheshimu Bwana na utukufu. Haleluya, utukufu na heshima vina wewe e Mungu.
Amen. Worship him. Hallelujah. All the angels around the throne worshiping God.
Malaika wakiwa wamezunguka kiti cha enzi wakimheshimu Bwana, wakimwabudu Bwana.
On earth we worship God as it is in heaven.
Duniani tunamwabudu Bwana kama ilivyo mbinguni.
Amen.
Amen.
And here it is, if you don't honor God and put God first above any and everybody,
Kama usipomheshimu Mungu, kumweka Mungu juu ya mambo yote na watu wote,
our Creator, our God,
muumba wetu, Mungu wetu.
amen, you're not worthy of the Lord.
Amen. Haustahili wa Bwana, haumstahili Bwana.
You disqualified.
Umesha disqualify mwenyewe.
Amen.
Amen.
You're out.
Yaani umejitoa, umetolewa.
You're on the outside looking in.
Uko nje ukiangalia ndani.
You will not walk through those pearly gates if you don't put Christ first.
Hutapita ndani ya yale malango.
He is first and foremost, first partaker of the fruit.
Yeye ni kwanza, ndio wa kwanza kabisa wa matunda yake.
In certain cultures, they make the man the food first, the head, and seeing him as the head of the household, and he gets the plate first from the food.
Kuna nchi zingine mila yao wanampa mwanaume chakula kwanza.
Amen. Even though the female lions go out and hunt in a pack and bring the food back to the pride, they feed the male lion first.
Unaona hata simba wa jike wanaendaga kuwinda na kuleta chakula, wanamletea chakula mwanaume kwanza, simba mwanaume.
Amen.
Amen.
You're unworthy of the kingdom if you put mother, father, sister, brother, anybody before Jesus.
Hustahili ufalme wa mbinguni iwapo unaweka ndugu, baba, mama, ndugu, rafiki, nani, mume, mke zaidi ya ufalme wa mbinguni.
And you say, why is that?
Mwana, unasema kwa nini?
Why is that? Because he's God.
Kwa sababu yeye ndiye Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And it says, and he that loveth son or daughter more than me, Jesus say, is not worthy of me.
Yule anayempenda mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Read 38 and 39, please.
38 39. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
And he that taketh not his cross, hallelujah, and follow me is not worthy of me. Every one of us have a cross to bear every day.
Kila mmoja wetu ana msalaba wa kubeba kila siku.
Jesus said in another epistle to pick up your cross daily and follow me.
Yesu amesema tubebe msalaba wetu na kumfuata.
And if you don't pick up your cross, if you find only Sundays to be able to pick up your Bible and your cross,
Usipobeba msalaba wako, unaona Jumapili ndio siku tu ya kubeba msalaba wako na Biblia yako,
you're unworthy of Jesus.
haumstahili Yesu,
You're unworthy of the kingdom.
haumstahili ufalme.
Amen. You disqualify yourself.
Amen. Umeshaji disqualify, umeshajiondolea vigezo vya kustahili kuingia mbinguni.
Amen.
Amen.
This is Jesus speaking here.
Hapa ni Yesu anaongea.
So not just loving him over everything and everybody, but having pick up your cross, hallelujah, as a child of God, as a saint, ministering the word of God, living the life of a child of God through righteousness and true holiness. Hallelujah.
Kuishi maisha kama mtoto wa Mungu katika haki na utakatifu.
To walk in the Spirit.
Kutembea katika Roho,
Hallelujah. You, in doing those things, you'll be found worthy, not unworthy.
na kwa kufanya yote hayo utajikuta umestahili.
Amen.
Amen.
And you have fellowship with your God, with the Lord.
Na unashiriki ushirika na Bwana.
Amen.
Amen.
And being a part of his body.
Na kuwa sehemu ya mwili wake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And what was our last verse?
We were on, I just finished
39? Did you do that?
39.
39, let me complete that. And he that findeth his life shall lose it. And it says, and he, the Lord say, that loses life for my name's sake, loses life for my sake, shall find it.
Amen.
Remember Stephen
Kumbuka Stefano alisema ukweli, alisema amefanya miujiza, alifanya kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, wakapata wivu, kamleta mbele ya Farisayo.
He told the truth. He witnessed it. He performed miracles. He did the will and the work of the Lord. And they got jealous. They brought him before the Pharisees. The Holy Ghost moved and told and went back, hallelujah, to when the children of Egypt, the children of God was slaves, and brought them to the present time.
Roho wa Mungu akaenda kwenye wakati ule ambao wana wa Israeli walitolewa kwenye Misri,
And being rebuked and being a stiff-necked people, they was offended and they stoned him to death.
watu ambao wakaambiwa ni wa shingo ngumu, wakakasirika, wakampiga mawe, wakamuua.
But the man of God asked the Lord not to lay it to their charge, to have mercy on them.
Lakini aliomba Mungu asiwahukumu, awarehemu.
Amen.
Amen.
And the scriptures say that's the only place in the scriptures where it said that Jesus stood
Maandiko yanasema hapo ni mahali pekee yake katika maandiko panasema Yesu alisimama upande wa kuume wa Mungu
at the right hand of God for the death of his saints, Stephen.
kwa ajili ya kifo cha mtakatifu wake Stefano.
Amen. Because in the presence of the Lord, the death of his saints are precious unto the Lord, the scriptures say.
Kwa sababu kwa Bwana vifo vya watakatifu wake vina thamani mbele zake.
Precious is the death of a saint.
Mtakatifu, hakikisha umekuwa mtakatifu. Usije ukafa kumbe ulikuwa unajichanganya na mambo ya Mungu.
Hallelujah. Okay.
Utakufa tu hivi jehanamu ikikusubiri.
Hallelujah. I'd like you to read 40 through 42.
14 and 42, 40 and 41 and 42.
40, 41, 42. Yes, please.
Amen. Tasoma 40 mpaka 42. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi amempokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. That is 41 and 42.
Yes, please.
Na yeye awaye yote atakaye mnywesha mmojawapo ya wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Amen.
Hallelujah. Say that in Swahili.
Yule mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Verse 40, it says, he that receiveth, Jesus said, he that receiveth me, or receiveth you, receiveth me.
Yesu amesema
I'm going to say that again. Jesus said, he that received you, received me.
Yesu amesema yule anayewapokea amenipokea mimi.
And he that received me, Jesus said, received him that sent me.
Na Yesu amesema yule anayenipokea mimi amepokea yule aliyenituma.
He that received a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward, and he that receiveth a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. And whosoever shall give to drink unto one of these one a cup of cold water only, just a cup of cold water, in the name of a disciple,
Hata maji tu ya kunywa kwa jina la mwanafunzi,
verily I say unto you, truly I say unto you, he shall in no wise lose his reward.
amin nawaambia, hakika nawaambia,
That's God's promise.
haitampotea kamwe thawabu yake. Hiyo ni ahadi ya Mungu.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Hallelujah. The little things are great with the men and women of God.
Mambo madogo ni makubwa ikihusiana na watumishi wa Mungu.
The little things are great with the Lord
Mambo madogo ni makubwa na Bwana, na yanapokelewa vizuri.
and most appreciated. Amen. This concludes part 3 of our lesson.
Hapa tumemaliza sehemu ya tatu ya somo letu.
Amen.
Amen.
Are you worthy?
Je, unastahili?
Amen. Are you worthy?
Je, unastahili?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.